Mafunzo ya wanagenzi ni muhimu. Vijana wengi pengine kwa sababu mbalimbali wasingeweza kupata masomo, lakini leo kwa mapenzi ya dhati ya Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wake, kwa maagizo yake ambayo maelekezo ameyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha vijana wengi tunawafikia, na kweli tumewafikia. Mmetoka mitaani, mmetoka kwenye maeneo mbalimbali, wapo watu waliodhani hamfai tena, lakini leo mtaenda kuwashangaza na Mungu hataacha kuwashangaza kwa sababu nyinyi ni watu wa Mungu. Kwa hiyo leo nyinyi mtakuwa mashuhuda wa serikali yenu inavyofanya kazi na inavyowajali vijana na kuwathamini vijana. Mnafahamu Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele hapo, ni fedha nyingi ambayo inatoka, na kama mngeweza kuona kwamba nani anayewathamini zaidi, mnafahamu wote tulikuwa nyumbani, tuna changamoto pengine mbalimbali labda za kifedha, tukashindwa kuja, si ndio? Lakini tuna wajomba, tuna shangazi, tuna bibi, tuna ndugu, jamaa na marafiki, baba, mama, bibi, si ndio, na kadhalika. Lakini wale wote pengine sio kwa sababu labda hawana maupendo na nyinyi, lakini kwa sababu labda ya kiuchumi imesababishwa kushindwa kuwaleteni chuo. Lakini mama huyu mwenye huruma Dr. Samia Suluhu Hassan akasema kwenye serikali yake, ilani inanielekeza nifanye malezi kwa vijana. Malezi yangu na yatafsiri mimi kwa wanagenzi, naanzisha program zitakaowagusa vijana moja kwa moja. Lakini hakuogopa pia kwamba fedha nyingi zitatumika. Akasema hapana, fedha hii inayopanda ni mbegu bora, na hiyo serikali yako imechukua shilingi 490,000 ikakupa wewe, ambayo hajakupa shangazi, bibi, mjomba wala nani, amekupa Mama Samia Suluhu Hassan 490,000, mwanangu nenda kasome, ambapo nyumbani haukuipata. Leo unatoka hapa na ujuzi wa ufundi wa bomba, ambapo nimewakuta madada kabisa wanapambana pale na kaka zangu, nimekuta pale tena pia mafundi wa umeme, wengine kwenye ufundi wa magari, umeme na kadhalika, na ufundi wote ambao unatolewa hapa chuoni kwenye kuchomelea pale, wote ndani ya mwezi mmoja mmethibitisha kwamba mna kiwango cha ubora mzuri na mnaweza kufundishika na mnauelewa vizuri. Nimeridhishwa na kufarijika na kile ambacho mmekifikia kwa hatua ya sasa, na imani miezi 6 itakapofika hapa tutakuwa na mafundi wabobevu na wazoefu ambao wanatoka na cheti. Hakuna habari ya kuambiwa nyumbani tena hajasoma huyu. Wewe hajasoma, muonyeshe kwamba naweza kuwasha umeme na nikafunga umeme nyumbani, umeme wa majumbani, umeme wa viwandani. Muonyeshe naweza nikatengeneza bomba, mwalimu wa bomba nimemwona pale. Lakini muonyeshe pia naweza nikatengeneza magari.